Shukrani sana kwa kuendelea kutazama taarifa za NTV Jioni. Mtazamaji, katika sehemu hii ya pili ya afya yako hii leo tunaangazia swala la kujifungua kwa kupitia upasuaji. Takwimu za hivi majuzi kuhusu upasuaji wakati wa mwanamke mjamzito kujifungua zinaashiria kuwa idadi ya kina mama wanaojifungua kwa njia ya upasuaji imeongezeka maradufu. Kulingana na kituo cha takwimu za kitaifa KNBS, idadi hiyo imeongezeka kutoka asilimia 9 mwaka 2014 hadi asilimia 17 mwaka 2022. Hii leo katika afya yako tunaangazia suala hili la kujifungua kwa njia ya upasuaji. Je, una madhara? Ni sawa kwa mwanamke kufanya kwa hiari yake licha ya kuwa ana uwezo wa kujifungua kwa njia ya kawaida? Nilizungumza na Angela Ajwang ambaye amefanyiwa upasuaji huu mara 4. Tazama. Angela Ajwang ni mama wa watoto watatu na amefanyiwa upasuaji mara 4 kwa ajili ya kujifungua.
Katika hiyo journey ya mimba 2008 nilikuwa najua nitaenda kuzaa normal. Sasa ikafika kama mwezi wa tatu kwa ujauzito, ikakuwa sasa mimba imeanza kusumbua. Mara yataka kutoka, nikakuwa diagnosed na preeclampsia.
Angela alitatizika sana na ujauzito huo hadi alipojifungua tarehe 8 Agosti mwaka 2008.
Nilikuwa napata kama labor na pia najua of course siku zangu bado, ikabidi nikimbie hospitali. Sasa hiyo ndio siku kukimbia hospitali nikaambiwa hii hauwezi.
Angela alifanyiwa upasuaji wa dharura.
Nikarudishwa ward. Sasa unajua kitu ya mara ya kwanza unashinda unajaribu kumove, hakuna movement. Unasikia kuna bandage, unajua like everything is new.
Aidha, Angela anasema alikuwa na changamoto tele katika safari hiyo ya kwanza baada ya upasuaji.
Kwangu hiyo experience haikuwa mzuri. Chungu ilikuwa sana. The worst time ni ile wakati umetoka hospitali. Hakuna mtu atakuwekea ile painkiller ya mishipa. Juu unajua hiyo ukiwekewa naye ni instant. Sasa ukikuja ufike nyumbani ndio that reality. In fact the reality ya uchungu ya CS inaanza saa zile umepanda hiyo gari yenye inakuleta nyumbani.
Kwa bahati mbaya, Angela alimpoteza mtoto wake wa kwanza akiwa na umri wa miezi 5. Mwaka 2010 akawa mjamzito kwa mara ya pili.
Katika hiyo ujauzito, kwa vile nilikuwa na ile previous history, sasa hapo niliingia kwa ujauzito nikiwa prepared.
Pia mtoto huyu wa pili alijifungua kwa njia ya upasuaji, japo alimzaa kabla ya wakati wake wa kuzaliwa.
Hii ya pili naweza sema hapo nilienjoy. As much as uchungu ilikuwa, nilikuwa naelewa. But sasa kuna ile wakati inakuja uko hapo kwa ward, unaona wenzako ambao walizaa normal. Unaona hao walizaa normal, wanakuona hapo sasa wanakuja hata kukusaidia. Kuna sasa hiyo, kuna hiyo wakati unajiuliza, ai, is this the right thing to do?
Mwaka 2018 tena alipata ujauzito na kujifungua kupitia upasuaji.
This time uchungu ilikuwa sana, hiyo ya tatu. Hata unapewa painkiller, then hata hapo kwa cut nilikuwa nasikia ilikuwa na uchungu sana.
Mwaka 2023 mwezi wa Januari alifanyiwa upasuaji wa kimatibabu katika sehemu hiyo moja aliyokuwa akifanyiwa upasuaji kujifungua, na alipokuwa akiendelea kupona akagundua na ujauzito wa 4 mwezi wa Machi.
Mzee akasema hapana, lazima tuende tuulize because maybe tunahatarisha maisha yako. Tukaconsult daktari, daktari akatuambia tunaweza jaribu.
Oktoba tarehe 26 Angela alijifungua mtoto wa kike.
Nilikuwa nervous. Na the reason why nilikuwa nervous, kumbuka hii sasa naenda kukatwa the same place mara ya ngapi? Ya tano. Pain pia ilikuwa kwangu haikuwa kawaida. I can say nilitumia the strongest painkillers, hata nikadhani nitakuwa addicted. The reason why naweza sema mtu aende normal birth ama mwanamke mwenye hana tatizo lolote aende normal birth ni kwa sababu ya healing process. As much as kuna hizi painkillers, utaheal, utafanya nini, kuna ile wakati huwezi shinda ukimeza painkillers, unaona. Na pia kumbuka kuna kuzaa tena. Sasa unless ulikuwa umepangia mtoto mmoja, but kama ulikuwa unatamani kuzaa na kuzaa na kuzaa, afadhali ukianza na normal birth.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo, mtazamaji, tupate mapumziko mafupi. Tukirejea tutakuwa tunaangazia sehemu ya Uliza Ujibiwe. Usiende mbali.
Ukilipa bill zako na MCo-op Cash, cash reward ya 1,000 inaweza kukukodolea macho. Kuna 100 daily winners.
Shinda Cash na MCo-op Cash. Cooperative Bank. We are you. Terms and conditions apply.
What a wonder. Something so small as a vaccine can help save millions of lives from measles, cervical cancer to polio, cholera and COVID-19. Vaccines have been helping protect us for over 200 years. Ever wonder how vaccines work? Vaccines act like a coach, train and strengthen your immune system, helping to build up the strength of your immune system to help protect you from potentially dangerous diseases. Take action. Visit your nearest health facility and get the vaccines your healthcare provider recommends for you. Brought to you by the Ministry of Health in collaboration with AMREF and Pfizer.
Mbali tumetoka na bado tunasonga, kote tumeenea. The future is ours, tuanzishe mapya kwa wazo na ndoto, tumefanikiwa. I&M, the future, doing good, bega kwa bega, shoulder to shoulder, steadily we grow. I&M the future, doing good. I&M the future, steadily we grow. Now and the future, bado tunasonga. I&M the future. I and
Celebrating 50 years of our past and inspiring our future. I&M Bank.
Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion?
Smoothness, scent, glow.
Nunua Nice and Lovely Body Lotion. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothed. Na fragrance nayo, wacha tu.
Now available in the 850 ml pack.
Chagua Kenya's number one body lotion.
Naam, karibu tena mtazamaji katika sehemu ya Uliza Ujibiwe. Tutakuwa na wananchi ambao tutakuwa wanauliza maswali ili kuweza kupata majibu kuhusiana na swala hili zima la kujifungua kupitia upasuaji. Katika studio nina Daktari Kireki Omano ambaye ni mtaalamu wa afya ya uzazi na ambaye pia ni rais wa COGS. Moja kwa moja tu tukianza na maswali, mwelekezi wangu tupe maswali.
Jina langu ni Pauline Waso, mimi ni mkazi wa Bungoma na nina swali. Ningependa kujua ni sababu gani zinazochangia mama mjamzito kufanyiwa upasuaji. Asante.
Kuna sababu tofauti ambazo zinafanya kina mama wafanyiwe upasuaji, na hizi sababu tunaweza kuziweka kwenye vikundi viwili. Kikundi cha kwanza ni kile ambacho sababu ambazo zinamhusu mama na sababu ambazo zinamhusu yule mtoto ambaye yuko kwenye tumbo la mama yake. Sababu ambazo zinamhusu mama, kwa mfano umri ukiwa mdogo kama miaka 10 na kitu, 12, 13, unakuta viungo vya mwili havijakamilika kule kuwa kwao.
Aha.
Kwa hivyo inakuwa ni vigumu huyu mwanadada kujifungua kwa njia ya kawaida. Na umri ukiwa mkubwa pia inakuwa ni shida, haswa ikiwa hii ndio mimba ya kwanza.
Aha.
Na kwa kawaida unakuta hawa kina dada ni wale ambao wamepata mimba kwa njia ya kupandikiza. Kwa hivyo inakuwa ni vizuri wajifungue kwa njia ya upasuaji. Kuna magonjwa tofauti. Kwa mfano, ikiwa huyu mwanadada amefanyiwa upasuaji wa moyo, upasuaji wa ubongo kwa mfano, na ile shinikizo pamoja na nguvu za kujifungua kwa njia ya kawaida zinaweza zikamdhuru huyu mwanadada. Kwa hivyo ni vizuri ajifungue kwa njia ya upasuaji. Magonjwa tofauti, kwa mfano kama magonjwa ya pumu, magonjwa kama ya kifafa ambayo hajathibitishwa vizuri kwa kutumia madawa.
Aha.
Kwa hivyo ni vizuri ajifungue katika kupitia kwa njia ya upasuaji. Ikiwa kuna uvimbe fulani kama fibroids kwa mfano ambayo yuko kwenye kizazi, itakuwa ni vigumu sana huyu mwanadada kujifungua kwa njia ya kawaida.
Aha.
Kwa hivyo itabidi tumfanyie upasuaji. Kuna vitu vingine ambavyo tunaita kama chanjuo ama genital warts. Kwa maana tunahofia kwamba mtoto akijifungua na mwanadada ana hizi chanjua, huyu mtoto anaweza akafanya nini? Anaweza akaambukizwa, alafu baadaye atapata shida.
Aha.
Na sababu ambazo zinamhusu yule mtoto ambaye yuko tumboni mwa mama yake ni kama mtoto ikiwa hajalala vizuri. Kwa kawaida tunataka mtoto alale kichwa kimeangalia chini, lakini ikiwa kwa mfano makalio yametangulia, kwa mfano ikiwa mguu umetangulia, kwa maana wakati mwingine mguu unaweza kutangulia, mkono wakati mwingine unakuta umeanguka. Hii ni lazima tufanye upasuaji. Ikiwa mdundo wa moyo wa huyu mtoto sio mzuri, pengine unadunda kwa haraka sana ama unadunda kwa polepole sana, Ni lazima tumsaidie huyu mtoto. Magonjwa mengine ambayo yanamdhuru mama pamoja na mtoto, kwa mfano kama shinikizo la damu, kwa maana linamdhuru mama pia linamdhuru mtoto. Kwa hivyo hizi ndio baadhi ya za sababu ambazo zinafanya hawa kina mama wanafanyiwa upasuaji. Na kitu kingine ningelipenda kusisitizia hapa, ugonjwa kwa mfano wa virusi vya ukimwi. Ikiwa hatujui kile kiwango cha virusi ambavyo vinazunguka kwenye damu, kwa hivyo inakuwa ni vizuri huyu mama tumsaidie kwa kufanyia upasuaji.
Naam, shukrani sana daktari. Tukiangazia swali nyingine.
Kwa majina ni Elizabeth Nzai. Swali langu kwa daktari ni je, mwanamke anaweza fanyiwa upasuaji wa CS zaidi ya mara 4? Na je, kuna hatari zipi?
Ndio, anaweza akafanyiwa upasuaji wa CS zaidi ya mara 4, ila sisi hatupendi, hatutaki afanyiwe upasuaji zaidi ya mara 4. Kwa sababu gani? Kila wakati ambapo tunamfanyia huyu mwanadada upasuaji, kuna uwezekano mkubwa sana wa kudhuru viungo vingine vya mwili. Kwa mfano, tunaweza tukadhuru ule mfuko wa makojo, tunaweza tukadhuru vitu vingine ambavyo viko kwenye utumbo. Kwa hivyo inaweza ikawa ni madhara makubwa zaidi kumfanyia CS zaidi ya mara 4. Lakini licha ya kusema hivyo, tumefanya upasuaji. Kuna kina dada ambao tumefanyia CS zaidi ya mara 5. Lakini hiyo sio vizuri, hatupendi hivyo na hatutaki hivyo, na tunawasawishi kina dada ikiwa wamefanyiwa upasuaji mara 2 ama mara 3, tusifanye tena, wafikirie njia nyingine, aidha ya kufunga ile mirija kusudi wasipate mtoto mwingine. Lakini ikiwa wamepata mimba, basi itabidi tuwasaidie tu.
Aha, naam, swali lingine.
Jina langu nafahamika kama Amina Fakih na swali langu nauliza, ni mambo yapi ambayo mwanamke aliyejifungua kupitia upasuaji au kujifungua kwa upasuaji anafaa kuzingatia ili kuweza kupona haraka?
Asante sana, hilo ni swali la muhimu sana kwa sababu tukirudi nyuma kidogo, huu ni upasuaji na ni upasuaji mkubwa. Kumbuka kwamba tunakata ngozi, tunakata kuna sehemu ya mafuta, tunakata misuli kusudi tuweze kufikia kizazi. Na wakati ambapo tunafanya hivyo, kuna kitu cha kwanza ambacho tunapatia hawa kina dada ni madawa, antibiotic, ambayo ni ya muhimu sana kwa maana wasipopata antibiotic ya kutosha na siku za kutosha, wanaweza kupata infection, na hiyo hatutaki.
Aha.
Inaweza ikaleta madhara mengine. Kwa hivyo kitu cha kwanza cha kuzingatia ni kutumia madawa yale ambayo wamepewa, antibiotic, madawa ambayo ni ya kutoa uchungu. Pia huwa tunawasawishi kwamba wakienda nyumbani wasifanye kazi nzito za kuinua vitu vizito vizito, wangojee.
Ehe.
Ikiwa ni lazima wafanye hivyo, basi ni vizuri kupata msaidizi nyumbani ambaye anaweza kuwasaidia. Na kitu kingine, ikiwa wanaweza kuhisi kwamba kuna shida zozote, kama pengine kuna harufu mbaya ambayo inatoka kwenye kile kidonda, ni vizuri waende kwa daktari haraka iwezekanavyo, kusudi tujue shida ni gani ili tuweze kuwasaidia mapema waweze kupona vyema.
Na mnaona muda unatupa kisogo, tupate swali la mwisho.
Kwa majina ninaitwa Dayman Abdi, nina swali kwa daktari.
Naam.
Kwa nini wanawake wajawazito wengi wanachagua upasuaji ama CS kwa kutaka?
Siku hizi sio nadra kupata mwanamke ambaye anakuja ni mjamzito anasema mimi sitaki kujifungua kwa njia ya kawaida. Kwa sababu gani? Pengine wamezungumza na marafiki zake wakamwambia kwamba kujifungua ule uchungu ambao uko ni uchungu ambao hauwezi kueleweka. Kwa hivyo wanaogopa ule uchungu. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, huenda kuwa wamepata kiwewe. Walizaa pengine kwa njia ya kawaida wakapata kiwewe na hawataki tena kufanya nini? Kujifungua kwa njia ya kawaida. Kwa hivyo kuna sababu tofauti. Na ikiwa mwanadada ambaye ni mjamzito anakuja na anataka kujifungua kwa hiari yake na hana sababu zozote za kiafya, sisi huwa tunamuelezea. Ikiwa ataelewa na atakubali kwamba kunaweza kutokea matatizo baada ya kujifungua na anakubali na anaweka sahihi na anaelewa, basi tunamsaidia. Na licha ya hilo, ningependa kusema kuongeza pengine kitu kimoja tu, naona muda umetupa kisogo, ni kwamba kwa sasa hivi tuna shida kubwa sana, kwa maana hawa kina mama ambao wanahitaji huduma za upasuaji kwa sababu za kiafya, na kuna mgomo wa madaktari ambao unaendelea, hawa mama wanajifungulia wapi?
Aha.
Kwa maana mimi kama Rais wa chama chetu cha madaktari, ninahofia kwamba hawa kina mama wanaaga dunia na watoto ambao wanazaliwa wanaachwa upweke, na hiki sio kitu kizuri. Kwa hivyo ningeliomba sana serikali ifikirie maslaha ya hawa kina dada.
Naam, shukran sana Daktari Kireki Omanwa, mtaalamu wa afya ya uzazi na rais wa COGS. Mtazamaji, natumai umefaidi kutokana na maswali hayo na majibu ambayo daktari amezungumza kuhusiana na swala hili la kujifungua kupitia upasuaji. Kufikia hapa, mtazamaji, sina budi kutamatisha sehemu hii ya afya yako na taarifa za NTV jioni kwa jumla. Shukran sana kwa muda wako. Naitwa Nuru Abdul Aziz, alamsiki.